Mambo vipi? Ni Jumapili, siku ya 10 ya mwezi Septemba mwaka 2023. Fununu zinaletwa kwako na Bangbet, wadhamini wakuu wa mabingwa wa NSL Shabana FC. Sote tunasema tore bobe. Vilevile ndilo jukwaa bora la uwekezaji. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili, na unapojisajili hakikisha unatumia kode yangu ambayo ni ABU254, Abu 254, yani ABU 254, unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda hela na pia zawadi kemkem kwa hisani ya Bangbet. Ingawa dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka katika mataifa makubwa barani Ulaya limefungwa hivi sasa, unajua kuna wachezaji ambao bado wanaweza kusajiliwa na timu ambao unashabikia. Ni wachezaji ambao mikataba yao ilikamilika na timu ambazo walichezea msimu uliopita ama mikataba ilisitishwa baada ya maafikiano. Hebu tuangalie wachezaji hao ni kina nani? Wa kwanza ni Eden Hazard, mchezaji ambaye mwezi Juni mwaka huu 2023 waliafikiana yeye pamoja na klabu ya Real Madrid kutalikiana kutokana na fomu yake kushuka. Kumbuka alikuwa miongoni mwa wachezaji bora barani Ulaya miaka ya nyuma. Aliisaidia klabu ya Lille nchini Ufaransa kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa mwaka 2011, ndiposa akasajiliwa na The Blues mwaka 2012 kwa takriban pauni milioni 32. Baada ya hapo alishamiri na Chelsea kuisaidia kushinda mataji. Alicheza zaidi ya mechi 350 akicheka na wavu mara 110 na pia kutoa assist 92, akishinda kombe la EPL mwaka 2015 na mwaka 2017, akashinda kombe la FA na pia dimba la EFL, lakini kubwa pia aliwasaidia kushinda ligi ya Europa mnamo mwaka 2013 na pia mwaka 2019. Baada ya hapo Los Blancos wakabisha mlango na kumsajili kwa pauni milioni 89 mwaka 2019, ambayo ni hela ambazo zilikuwa na uwezo wa kuongezeka hadi pauni milioni 140, lakini mambo yakaanza kwenda segemnege kwake, manake alitatizwa na majeraha ya hapa na pale. Inaaminika kwamba tangu ajiunge na Real Madrid mwaka 2019 hadi hivi sasa amepata majeraha 18 na amecheza mechi 73 pekee akifunga mabao 7 na kutoa assist 11, ndiposa Real Madrid waliafikiana naye kwamba watalikiane. Baada ya kuachiliwa na Real Madrid, inaaminika kwamba kuna timu kadhaa sita hasa katika ligi kuu ya soka nchini England ambazo zilikuwa zinapanga kumsajili, lakini wakabadilisha nia kutokana na historia yake ya kupata majeraha. Kakake mdogo Thorgan Hazard hivi majuzi alijiunga na klabu ya Anderlecht nchini Ubelgiji kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani, lakini inaaminika kwamba Hazard mwenyewe huenda akaamua kustaafu soka. Wa pili ni kipa wa Uhispania David De Gea. Kumbuka mkataba wake ulikamilika na klabu ya Manchester United. Alijiunga na Red Devils na mwaka 2011 kutoka Atletico de Madrid nchini Uhispania na ameichezea Red Devils hadi mwaka 2023, lakini mwisho wa siku kutokana na kutomridhisha kocha Erik ten Hag ndiposa wakaamua kwamba ataondoka klabu hiyo. Hivi sasa hana timu yoyote, anafanya mazoezi akiwa peke yake, akiwa na nia kwamba huenda akaishawishi timu yoyote kumruhusu kujiunga nao. United tayari washaziba pengo lake na wamesajili makipa wawili. Wa kwanza ni mlinda lango wa Indomitable Lions Andre Onana na wa pili ni Altay Bayindir aliyesajiliwa kutoka klabu ya Fenerbahce. Haijabainika haswa kipa huyo mwenye umri wa miaka 32 atajiunga na timu gani. Kuna wakati Real Madrid walikuwa wanamvizia kabla ya kuamua kumsajili Kepa Arrizabalaga kutoka Chelsea. Bayern Munich pia walikuwa wanammezea mate na baadhi ya timu kutoka ligi kuu ya soka nchini Saudia na vilevile Uturuki, lakini hivi sasa huenda akasalia nje hadi mwezi Januari kama atakosa timu ya kumsajili. Mwingine ni mshambuliaji wa Uingereza Jesse Lingard aliye na umri wa miaka 30. Lingard hivi majuzi aliachiliwa na klabu ya Nottingham Forest. Kumbuka alikuwa mchezaji wa Manchester United kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2022, lakini alishamiri sana kipindi cha miezi 6 alipojiunga na West Ham United kwa mkopo kuanzia mwezi Januari mwaka 2021 hadi mwisho wa msimu. Alicheza mechi 16 na kufunga mabao 9 akitoa assist 5. Ndiposa West Ham United hivi sasa ni miongoni mwa timu ambazo zinaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili bila ada yoyote. Kuna winga wa Uholanzi Anwar El Ghazi mwenye umri wa miaka 28 ni mchezaji ambaye ana uzoefu hasa katika ligi kuu ya soka nchini England. Alichezea klabu ya Everton na vilevile Aston Villa, lakini hivi majuzi alikuwa anachezea PSV Eindhoven nchini Uholanzi kabla ya kuachiliwa.
Alionekana miongoni mwa watu ambao walihudhuria mechi baina ya Arsenal na Manchester United hivi majuzi ugani Emirates. Kuna mlinzi wa Ujerumani Jerome Boateng ambaye ana umri wa miaka 35 hivi sasa ameachiliwa na klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa na ana uzoefu, manake amechezea vilabu vikubwa barani Ulaya ikiwemo Bavarians nchini Ujerumani na vilevile Manchester City, mabingwa wa EPL. Je, atapata klabu ama atasalia bila timu yoyote? Na wa mwisho ni nahodha wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars Andre Dede Ayew aliye na umri wa miaka 33 hivi sasa. Baada ya kuondoka klabu ya Al Sadd nchini Qatar, alisajiliwa na Nottingham Forest nchini Uingereza, lakini mwisho wa msimu akaachiliwa. Kwa hiyo hana timu ambayo anaweza kuichezea hivi sasa. Alichezea Forest mechi 13 pekee, lakini hakuridhisha timu hiyo, ndiposa akaachiliwa. Ana uzoefu EPL, manake amechezea vilabu kama vile Swansea na pia West Ham United. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wako huru hivi sasa na kulingana na sheria wanaruhusiwa kujiunga na klabu yoyote ili kuboresha vikosi msimu huu. Asanteni sana.